Huku madaktari na upande wa serikali wakionekana kuvutana katika mikutano yao ya mara kwa mara, wagonjwa nyumbani wanazidi kuumia. Kutana na mama huyu anayefahamika kama Lea Njeri Thuo kutoka Njoro. Sasa tegemeo lake ni Biblia hii aliyoikumbatia, akiwa na imani kwamba muumba wa ardhi na mbingu ndiyo mponyaji wake kwa sasa. Kisa na maana,
Sasa kutoka madaktari wagome sijaenda kwa sababu hakuna usaidizi. Nimekaa nyumbani
Zaidi ya hivyo sasa amekuwa akitumia dawa za miti tangu madaktari wagome, na amekuwa na uchungu. Manake utakuta hata mara mingi anashinda kwa nyumba na kilio, hana msaada.
lakini haoni tofauti yoyote.
Siwezi inama, kusimama inakuwa nasikia kichwa inaanza baya. Kasi yangu hata maji siwezi soka.
Na sasa hakuna anayeweza kumsaidia kutosikia maumivu hayo anayoyapitia kwa sasa. Majirani wamesalia kumtizama tu, kwani mwanga wa dalili za mgomo kusitishwa bado haujaonekana. Kwani duru zinaarifu kwamba mazungumzo kati ya serikali na madaktari yalitibuka tena hii leo, huku shirika la mawakili nchini na lile la kutetea haki za kibinadamu yakishindwa kuwapatanisha, na mkutano wao kuahirishwa hadi siku ya Alhamis baada ya kuwakilisha ripoti mahakamani. Huku vuta ni kuvute ikiendelea, Mama Lea ana ombi moja.
Madaktari na wasikilizane ili watu kama sisi tuweze kuumia, kwa sababu sisi ndio wengi na ndio tunakwisha. Kura itapigwa na nani tukikwisha? Wajaribu tu wasikilizane ili magomoke tutengenezwe, tuendelee na maisha kama watu wengine.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.